Wenyewe. Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA imegeukia serikali na kusema inapaswa kukamilisha zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa kutumia mfumo wa mashine za kielektroniki BVRs ili kuhakikisha uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu unafanyika, huku pia wakisema wapo tayari kuona uchaguzi unasogezwa mbele kwa sababu yoyote. Katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Wilbrod Peter Slaa amesema mwenendo wa kuandikisha wapiga kura kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutumia BVRs limekuwa likienda kwa mwendo wa kusuasua, kitu ambacho kinatia shaka kamati kuu na kuhisi huenda uchaguzi usifanyike kwa mfumo wa kielektroniki au kuna njama za kutaka uchaguzi huo usogeze mbele. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi.
Joto la uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika miezi mitano ijayo limeendelea kupanda, huku vyama vya upinzani vikiendelea kutoa matamko kila uchao, kubwa likiwa ni juu ya uboreshwaji wa daftari la kupiga kura kwa kutumia mashine za BVR, ambapo CHADEMA inaona kuna vitu ambavyo haviendi sawa na lazima vishughulikiwe na serikali. Kamati kuu ya CHADEMA baada ya kuketi kwa siku mbili, yani Mei 3 hadi 4, wanaibuka na maazimio yao ikiwemo ni pamoja na kuitaka serikali kutenga fedha za kutosha ili kukamilisha zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, kama anavyoeleza Katibu Mkuu Daktari Slaa.
Wote sasa hivi mnafahamu kwamba zoezi lote la uandikishaji wa BVR linasuasua na linatia hofu kwamba inawezekana hata mpaka mwisho wa Tanzania wengi hawataandikishwa. Sasa hili tumelipigia kelele, wa serikali tumeshaijulisha, tumeshatoa taarifa mbalimbali kwa vyombo vya habari, lakini jana kamati kuu nayo imetoa msimamo wake na imeitaka serikali sasa ihakikishe pesa za kutosha zinapatikana ili BVR kits ziweze kuagizwa, zinunuliwe ili Watanzania waweze kuandikishwa wote. Hatuko tayari kuona sehemu kubwa au hata ndogo ya Watanzania hawajaandikishwa kabla ya kwenda kwenye uchaguzi.
Kura ya maoni ya kupitisha au kupinga katiba inayopendekezwa nalo halijaachwa na kamati kuu ya CHADEMA, kwani wanasema ni heri serikali ikasogeza mbele mchakato huo kwa sasa ili kuongeza nguvu kwenye uchaguzi mkuu.
Kwamba serikali tunaiambia pesa kidogo zilizoko tusizipoteze kwenye kura ya maoni. Kura ya maoni iondoke hadi baada ya uchaguzi mkuu.
Hofu kubwa inayowakumba CHADEMA ni madai ya kwamba serikali imekuwa na njama ya kutaka kusogeza uchaguzi mkuu mbele ili uongozi wa awamu ya 4 uendelee kusalia madarakani.
Kimsingi dalili zote zinaonyesha kwamba serikali inakwepa uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Kwa kawaida, mwaka mmoja kabla, utaratibu wa uchaguzi unakuwa umeshajulikana. Pesa zimetengwa,